Bismillahi rahmani rahim wa bihi nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
Wa alaikum salam wa
Mpenzi
assalam wa rahmatullahi
rahmatullahi
mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, na kukaribisha tena leo katika mwezi 12 ambao tumeukamilisha baada ya kutekeleza ibada muhimu ya funga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa tayari tushaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba na kujikaribisha kwake kwa kusali sala ya tarawehe kwa pamoja na Waislamu na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango yote ya kheri iliyokuwemo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan.
wa barakatuh.
Kipindi chetu ni Kahawa ya Ramadhani, kipindi chako pendwa ambacho kinakujia punde tu baada ya kumaliza sala ya tarawehe kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kipindi ambacho kinalenga kuwafunza, kuwakumbusha na kuongoza njia katika dini yetu ya Kiislamu. Leo basi tunao katika studio yetu Sheikh Rashid Al-Aisari pamoja na Sheikh Sultan Ar-Riyami na Sheikhna Maqam bin Juma bin Umar. Maudhui yetu ya leo ikiwa ni subra. Ikiwa bado huja subscribe, basi tunakukumbusha usubscribe, ucomment na ulike ili upate kila kilichokuwa kipya katika busati hili la elimu na hekima, Istiqama Swahili TV. Mashaka, karibuni katika kahawa yetu. Kahawa yetu leo tunatarajia itakuwa
Barakallahu fik.
Barakallahu fik.
moto moto kama kawaida yetu.
Naam.
Kidogo ichangamshe vichwa.
Itasisimua mwili.
Maudhui yetu leo ni subra, nayo ni maudhui muhimu katika jamii zetu za Kiislamu, za Kizanzibari kwa ujumla, kwa sababu tunaishi watu tunaamiliana kwa pamoja, tunaheshimiana, tunauziana, tunanunua na mengine mengi katika maisha yetu ya dunia.
Naam.
Na inaenea misemo ya Kiswahili, subira huvuta kheri na mambo mengine. Lakini leo tuwaeleze watazamaji nini mafhumu ya subra katika dini yetu ya Kiislamu. Tukizungumza subra na kusudiwa nini na kwa nini imepewa nafasi kubwa katika dini, Qur'ani na Sunna, hata Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa bishara, wabashir sabirin, wape bishara njema wale wenye kusubiri.
Kusubiri.
Tuanze kwako Sheikh Sultan na mafhumu ya subra, muhimu wake pamoja na cheo au hadhi iliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatuh.
Naam, Sheikh Salum, kuhusiana na subra, kama ulivyosema subra ni kitu ambacho kina nafasi kubwa sana katika Uislamu. Mpaka baadhi ya ulama wanasema kwamba ni nusul iman, sio nusu ya imani. Yani dini yote ina nusu mbili, kuna subra na kuna shukrani. Nusu moja ni subra na nusu nyingine ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika zile neema ambazo kakupa. Na asabru maana yake ni habsu nafsi anil jazai, ni mtu kuizuia nafsi yako na kuidhibiti kutokana na kusikitika na kulalamika kutokana na yale matatizo au misukosuko na mitihani ambayo inayokusibu katika maisha yako. Ndio maana subra. Kwa sababu subra maana yake ni habsu nafsi, yani dhabtu nafsi, ni kuidhibiti nafsi. Kwa sababu binadamu katika haya maisha ya dunia tunaishi katika misukosuko mbalimbali. Kuna wengine wanafika na matatizo ya maradhi, kuna wengine wanafika na matatizo pengine hajapata watoto, kuna wengine wana matatizo ya kipato, kuna wengine wana matatizo mbalimbali, yani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitoa kwa wanadamu.
Mitihani aliyowapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala nabluwannakum,
Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi
Wal-juu'
Aljui
wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashiri as-sabirin.
wasamarat wabashiri sabirin.
Kwa hiyo binadamu yani kafanywa mitihani mbalimbali. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaka binadamu ili aweze kuishi kwa saada, kwa furaha katika nafsi yake na utulivu, na aweze manake kukamilisha ile maana ya iman, na asiwe manake ni mwenye kumchukia Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ile mitihani ambayo anayomsibu.
Aliyompa.
Ndio maana akawa anamuhimiza kwamba asubiri.
Aya mbalimbali katika Qur'an al-Karim zinamuhimiza mwanadamu au Muislamu awe na subra, aridhike kutokana na ile mitihani ambayo inayomsibu. Mfano mathalan, Allah Subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an al-Karim, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi,
Ajrahum bighairi hisab.
Bighairi hisab.
hakika watalipwa wenye kusubiri ujira wao bila ya kikomo.
Subhanallah.
Kwa hiyo ujira ambao anapata mtu mwenye kusubiri maanake hauna kikomo, hauna mipaka.
Mkubwa.
Pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama u'tiya ahadun ataan khaira wa awsa khairan wa awsa'a min as-sabri, na hajapewa mtu kipawa kilichokuwa bora zaidi na kilichokuwa kipana zaidi kuliko subra.
Sallallahu alaihi wasallam.
Subra.
Kwa hiyo subra katika Uislamu ina nafasi kubwa sana, na wanasema ulama kwamba subra imeitwa subra kwa sababu asili yake min as-sabir, maana yake ni shubiri.
Chungu.
Kwa sababu ni kitu ambacho kinakuwa ni kichungu katika nafsi ya mtu, yaani mtu kustahimilia
Chungu. Inshallah.
Ni kitu kizito.
mitihani na kwa kidogo inakuwa kitu kizito katika nafsi. Naam.
Mashallah. Utangulizi mashallah ni mzuri, na tunatarajia kwamba watazamaji wameanza kufunua akili zao kufahamu nini maana ya subra na kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala kaipa umuhimu na kuitaja sana na kutoa malipo kama hayo ambayo hayana kikomo, kutokana labda na ugumu wa hili jambo la subra kulitekeleza, kwa sababu maumbile aliyoumbwa mwanadamu, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua,
Subra. Halua.
Jazaa.
anapofikwa na mambo ni mwingi wa kulalamika, ni mwingi wa kuipendelea nafsi yake. Kwa hiyo anapofikwa na mitihani kama hiyo, anatakiwa kuwe kuna mashindano baina ya hisia zake na akili yake.
Naam.
Akili yake imepewa wahi kwamba subiri, lakini hisia zake zinamsukuma kwamba usikubali, sema, ripuka, gombana, pigana, tukana.
Naam.
Kwa hiyo asubiri, afunge moyo wake, japokuwa ni chungu. Sheikh katupa faida nzuri kwamba neno sabr limetokana na neno la uchungu, kutoka katika neno la shubiri,
Sabr.
Naam.
kutokana na uchungu wake na ugumu wake katika kulitekeleza. Shukran lak Ustaz Sultan.
Naam.
Tayib, sasa hivi tushafahamu ili maana ya neno subra, na imewekwa maksudi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutupima mitihani.
Naam.
Sasa
Labda Sheikh Salum, katika taarifa ambayo Sheikh Sultan kaitaja imeelezea katika aina moja ya subra, lakini subra tunakuta pengine kuna vigawanyo vingine ambavyo Sheikh Sultan pengine hajavitaja.
naam. Mashallah, ndio hilo nilikuwa nataka niliulizia.
Na kwa hiyo hapa katika aina za subra, yeye sana kalenga katika mitihani ambayo inampata binadamu katika sabru ala albala, lakini vile vile tunaweza kukuta subra kwamba katika taa, binadamu katakiwa au Muislamu katakiwa afanye taa.
Sabra al bala.
Kwa hiyo katika ile kufanya taa vile vile kunahitaji subra.
Sababu nako pia ni mitihani, kuna uzito
Ewa, kuna uzito fulani, yani mtu anatakiwa swali miaka yake yote mpaka hii inataka subra vile vile.
sana. Jana tulizungumzia kuhusu kutoa, pia inataka nataka moyo.
Ewa, kusukutoa na vile vile inataka subra. Akasema mimi nishachoka, kila siku natoa mie tu, kila siku naswali mie tu, nishachoka.
Ndio.
Kwa hiyo hii vile vile inataka subra, inaitwa subra ala taa, kusubiri katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zote zile zinataka subra.
Ndio. Asabr ala taa. Naam. Naam.
Vile vile katika kuacha maasi vile vile inataka subra ala almaasiya, yani pengine kuna maasi mtu Ibilisi anamshawishi afanye, lakini anatakiwa nafsi yake aitulize, asubiri, asije akafanya katika
Asabr anil maasi. Ana Bilisi anamwambia bwana, chukua hapo, ndo fursa yako ya kutoka hapo.
Fursa yako hiyo. Warabu anasema fursa, alfursa la tatakarrar. Fursa hii haijirejei.
Lakini subra anamwambia mimi bwana, hii si riziki yangu, siwezi kuchukua.
na kwa sababu ni kitu cha haramu.
Mashaallah.
Kwa hiyo hapa kuna subra za aina tatu, kuna ala taa, kusubiri katika kutii, ala almasia, na sabru ala albala,
Kwa hiyo kuna subra za aina tatu hapo Sheikh Makame: asabru ala taa, asabru ala al-masiya, kusubiri katika mitihani aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala,
katika mitihani ambayo mtu na katika ile aya aliyosema Sheikh Sultan kwamba wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat
wal anfus wa thamarat, wabashir
Wabashiri sabirin.
wabashiri sabirin, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa binadamu mitihani katika njaa, katika hofu, katika
as-sabirin.
Kupungukiwa kwa mali.
kupungukiwa kwa mali, lakini natija yake natakiwa asubiri.
Mashaallah, jazakumullah khair. Sasa tuulizane mashekhe, labda kwa faida ya Watazamaji, pengine mtazamaji atakuwa na swali pale, hii subra ina faida gani katika, ina nafasi gani katika kukabiliana na mitihani ya kidunia, maskini, maradhi na mengine, kosa watoto, alafu mtu anaambiwa asubiri, kapewa mtihani kama huo, atasubiri kwa namna gani na ina faida gani kwake?
Sheikh Salim, hapa tutalinganisha picha mbili ambazo daima katika maisha yetu tunaziona. Utamkuta mtu anasema maisha yamekuwa magumu, bora nijiue ili nikapumzike.
Anajitoa roho,
Sasa utamkuta mtu
Na wengine Sherashi utakuta kwamba wanajiua, wanakaa katika sehemu za juu kabisa, wanajiua au
kujitupa sana, kujitundika
jinyonga.
wanajitundika, wanajinyonga.
kwenye mshelisheli, kwenye fenesi. Sasa yote nini? Kumbe misokosoko ya maisha kaona haina solution, ni bora nikajiue nipumzike. Kumbe anatafuta tatizo nyingine kubwa zaidi kuliko lile. Lakini upande wa pili tuangalie Palestina. Palestina wamefikiwa na msiba ambao katika msiba ambao akili haikubali.
Darasa zuri sana la subra.
Utamkuta mtu anambana fulani bana mwanamke fulani wanao 9 wamekufa. Kupu mmoja vipi anapokea lile jambo? Na wale vipi wanapokea lile jambo? Utamkuta khatibu anapanda kusimama hawezi kwa njaa, lakini wanaanza kunasihiana kusubiri. Nini? Kwamba kumbe subra ni jahazi kama ngamia ambaye anaweza anatembea jangwani. Unapomchukua ng'ombe kawaida jangwani hawezi kutembea, lakini sasa ngamia anaweza kuhimili ile misukosuko jangwani. Ndio subra, kwamba mimi ili maisha yangu niweze kuishi vizuri, niweze kufanya kuwa ndio ile binadamu kwamba mimi nimewekwa kiongozo katika ardhi hii, ngao yangu ni subra. Kwa ni subra inakukinga na kuweza kuishi katika maisha yako ya raha. Sababu unakuta jambo lote baya la kuja hulipendi, nasubiri. Solution, nilipendi nasubiri. Kwa kuweza kusubiri ina faida kwamba kuishi raha katika maisha yako. Kwa sababu unajua unapoweza kusubiri kwamba kuna mitihani inakuja. Kwa ukifahamu ile jambo mitihani inakuja, solution ni kusubiri. Kwa kupata tabu katika maisha yako. Mtu kaibwa kuku anakaa nasubiri. Kapigwa anakaa nasubiri. Kwa hiyo yote anakuwa anapata raha katika maisha yake.
Tuweke sawa kidogo hapa, watazamaji pia tuwasaidie baina au kutofautisha baina hizi hali.
Naam.
Tutaje hali alafu tuihukumu ipi ni subra na ipi ni kukosa njia ukakata tamaa na ipi ni kustahimili.
Na huna budi.
Wakati mwingine mtu hana, anakafikwa na mtihani, anajisalimisha moja kwa moja, anajikubalisha kwamba mimi sina la kufanya, lakini kwamba kufikia stage ile ya kujisalimisha sio katika mlango wa subra, kwamba mimi nasubiri Allah atanitatulia tatizo hili, atanionyesha njia, kwamba ndo sina tena njia tena, naangalia qadar za Allah subhanahu wa ta'ala.
So mlango wa kwanza.
Hii hali ya kwanza. Hali ya pili, mtu anafikwa na tatizo katika matatizo ambayo yameelezwa, pengine kafiwa, mali yake imeteketea, nyumba yake imeanguka na mambo kama hayo. Jambo la kwanza anapopelekewa habari, basi anamtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala mbele, anatulia, hapati shoki, hapati kuchanganyikiwa. Hii ni hali ya pili. Hali nyingine katika yote tunazungumzia katika bala, yani mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari jambo limemkuta, akalalamika, we ilikuwa hivi, ilikuwa iwe vile, kwa nini mie, kwa nini hivi, mwisho namwachia Allah.
Peke yangu tu, Mungu hanioni isipokuwa mimi. Subhanallah.
Ipi inahesabika ni subra hapa? Tutofautishe kidogo. Wote hawa wamesubiri na watapata ujira huo bighairi hisab, au wana tofauti katika daraja ya mashekh? Saidiane kidogo.
Na Sultani atatusaidia kwa hadithi ile as-sabru, inma as-sabru
Inda
Kama
inda sadamati al-ula, subiri pale pap ile mpigo wa mwanzo.
sadmati lula, pigo la mwanzo.
Lakini hii maana kama mtu akifilia mtu kwa karibu acheke afurahi. Mtume sallam kahuzunika, akalia kwa kufiwa na mwanawe, kwa kulia, sababu ni hisia na huwezi kuzuia.
No.
Lakini mtu analia, ni qadari Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shaamua, Allah ndiye anajua. Jamii anasema Allah ndo hakosei katika maamuzi yake, lakini yani kumbe ni maneno tu.
Ndio.
No.
Lakini sasa katika imani ni kwa nyingine, kwa muundo mume wangu, kwa muundo babangu, kwa sababu muundo fulani, kwa sababu muundo babu yangu. Sasa mtu anaanza kusema kimoyoni, hatamki, lakini ndio kazi au kazi ya Mungu. Kwa subra inapokuja pale, hazuii mtu kulia, hazuii mtu kuumia, sababu ni binadamu ana moyo ule, au huzunike kidogo, lakini vile vile kwamba hii ni mipango ya Mungu, mimi nataka nisubiri ili nipate fadhila.
kuhuzunika.
Lakini baada ya kulalamika, manake sasa hana cha kufanya. Sasa pale ndo ile subra, ile si subra.
Na yule aliyojisalimisha kwa kukosa njia tu za kutatua,
Hata Ndio ile hana ujira. Lazima kama nifanye hii ni ibada, kama mimi nini tatizo dawa yake ni subra.
Nafikiri hata ile aya ya mwisho imekamilika baada ya kupewa bishara wale waliosubiri, alladhina idha asabatuhum musiba
Alladhina idha asabatuhum musiba
Qalu
Inna lillahi
qalu inna lillahi
inna lillahi wa inna
wa inna
wa inna ilayhi
ilayhi.
ilaihi raji'un.
wa inna ilayhi raji'un.
Mambo yote wamewakilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Katika masahaba wanakwenda vitani, mtu anaomba bana, wamekufa fulani na fulani katika jamaa zako, kafa mumeo, kafa mwanao, hivi na hivi. Mtume vipi, yu hai? Anasemaje? Ayu musibatin ba'daka ya Rasulullah jalal, kama baada msiba kullu musibatin.
Kullu musibatin dunaka jalal.
Kwa maana yake sasa anauliza vipi? Anaumia, si kama ndio haumia, ataumia, lakini sasa ya Allah, ndio Allah kishaamua, mimi nataka nisubiri ili nipate fadhila za Allah Subhanahu wa ta'ala. Lakini huyu mwingine atalalamika, huenda akapata dhambi na asipate kitu, kwa sababu maneno yake mengine maneno chafu, Mungu haoni, ana uadilifu, sasa mimi peke yangu tu, mtaa mzima kufuru.
Napelekea kwenye kukufuru akikosa.
Yani kiufupi Sheikh Salum kwamba subra haipingani na ile mtu kuwa na hisia za huzuni au mtu kulia katika msiba, haipinzani. Lakini kinachotakiwa tu katika subra maana yake ni kuridhika, kama anavyosema Sheikh Rashid, kuridhika katika moyo, kisha usitoe maneno ya kuonyesha kwamba labda umeshukiwa na ile kadari ambayo imekufika kwa Allah Subhanahu wa ta'ala.
Umeonewa.
Ndio maana katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu
sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
anapowapenda watu wafanye mitihani. Faman radhiya, atakayeridhika, falahu ridha, ataridhiwa na Mwenyezi Mungu. Waman sakhita, atakayechukia, fa alayhi sukhtu, na Mwenyezi Mungu atamchukia.
Mashallah.
Kwa hiyo kulia ile au kuonyesha hisia fulani huzuni, anakusudia, haimaanishi kwamba mtu labda kachukiwa na kadiri ya Allah.
Ni maumbile aliyoumbwa na mwanadamu.
Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyosema, alipofiliwa na mtoto wake
Ibrahim,
Ibrahim, alilia Mtume sallallahu alayhi wasallam na akahuzunika na akasema
watu wakaona hata mtume analia, watu wakajiuliza hata mtume analia.
akasema innal aina la tadma wa innal qalba la yahzan wa inna ala firaqika ya Ibrahim la mahzun.
Tadma.
Hakika macho yanatoa machozi, hakika moyo unahuzunika, hakika sisi kwa sababu ya kutengana na wewe Ibrahim tunahuzunika.
Nahuzunika. Masha. Kwa hiyo sabr ni kuyarejesha mambo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukaridhia kutokana na ile ambalo limekuta, hasa katika ile sabr, katika balaa, mitihani aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala.
Tunakuridhia. Labda nitatoa mfano mmoja pia hapo hapo katika sunna imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda kapita katika makaburi akamkuta mwanamke analia sana, anaomboleza na kuonyesha hisia kwamba yeye hakuridhika na ile kufiliwa na yule jamaa yake.
Yeah.
Mtume sallam akamwambia, isbiri wahtasibi, subiria na utarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Upate ujira.
Sasa yule mwanamke anasema katika ile hadithi, anasema kwamba alikuwa hamjui kwamba huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ni mtume.
Akamwambia nyamaza, fa innaka lam tusab bi musibati, huu msiba hauja kufika wewe.
Subhanallah.
Ndio maana ananiambia hivyo.
Basi Mtume sallam akaondoka, watu wakamwambia unamjua nani yule? Yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yule mwanamke akafikwa na dahsha, yani akashangaa sana, akaenda mpaka katika nyumba ya Mtume sallam. Anasema kwamba lam tajid fi baitihi bawabin, hakukuta hata walinzi katika nyumba yake. Ikisha akaenda akamsikitikia Mtume sallam na kumuomba radhi kwa yale ambayo alomfanyia.
Kwa yale aliyomjibu pale
Mtume sallam akamwambia innama sabru inda sadamatil ula, hakika sabra inakuja katika lile pigo la kwanza.
alula la mwanzo, ukipata tu tatizo pale pale ukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na uridhie kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mashekhe, tutatoka mapumziko mafupi kidogo, alafu tutarejea tena katika kahawa yetu ya Ramadhani. Mpenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, tutoke mapumziko mafupi kisha turudi tena katika kipindi chetu hichi cha kahawa ya Ramadhani. Tafadhali usiende mbali, ubaki nasi hadi mwisho wa kipindi hichi. Hii ni kahawa ya Ramadhani. Na mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, tumerudi tena katika kahawa yetu ya Ramadhani baada ya mapumziko mafupi ambayo tumetoka kwa sababu ya wadhamini wetu. Tumerudi tena hapa katika kipindi chetu hichi tukiwa nao mashehe wetu ambao wanatuelimisha juu ya jambo hili la subra. Sheikh Makame, sasa hivi tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Labda tufungamanishe maudhui yetu hii na maudhui ya Ramadhani, funga na Ramadhani.
inasaidia vipi kwa mja kukuza funga na subra?
Funga na subra. Funga na subra.
Yani funga inasaidia vipi mja kuikuza subra yake?
Tayeb. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh Salum, katika subra vipi inaweza kumsaidia mtu katika mwezi wa Ramadhani? Mwezi wa Ramadhani ni madrasa tosha, yani kujifunza mambo tofauti. Miongoni mwayo ni subra. Kivipi? Yani binadamu anakuwa anaanza kufunga au Muislamu anaanza kufunga kuanzia alfajiri au kuanzia jua nini inapochomoza alfajiri mpaka kuzama kwa jua.
Alfajiri inapochomoza
Hapa anajizuia na mambo tofauti.
Mengi.
Hapa anaweza kusubiri katika vitu tofauti. Anasubiri kwamba hawezi kula, ewa, anahisi kiu lakini hawezi kunywa maji, ana njaa lakini hawezi kula.
Atafikwa na kiu, hanywi maji. Atafikwa na njaa,
Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza anafata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajizuia nafsi yake.
kuzuia nafsi yake
Kwa hiyo hapa anajizuia tokea kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua.
kwa jua.
Vile vile funga inatufundisha kwamba mtu anaweza kuwa na subra. Mfano ikitokezea mtu wakagombana na mwenzake, basi anatakiwa asubiri,
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaambia, idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq wa in
fala yarfuth wala yafsuk
Wala yajhal
sabahu
wa insabahu ahadun fala wa insabahu ahadun au shatamahu falyaqul
in sababa ahadun au shatamahu falyaqul
falyaqul inni,
Yaqul inni saim
inni saimun inni saim.
inni sa'im, asirejeshe mapigo.
asirejeshe mapigo, asubiri, aseme mimi nimefunga.
Kwa hiyo naam,
Mashaallah. Kwa hiyo kama vile somo inavyomfundisha mwanadamu imtinaa, kujizuia, basi na hivyo hivyo anapata dars sabr pia.
aiyo,
Usubra inamfundisha pia kujizuia na yale aliyozungumza Sheikh Sultan hapa, kulalamika,
aiyo, naam,
kuleta maneno ambayo yatamtoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kufanya vitendo ambavyo pia vitakuwa si vitendo vitakavyomfaa yeye katika jamii yake ya sasa na pia katika maisha ya akhera.
naam,
Si Salumu, yani katika ile hadithi qudsi ambayo Mtume sallam
Sallallahu alaihi wasallam.
kataja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu amali ibni adama lahu illa siyam, kila matendo ya binadamu ni yake yeye, illa siyam, isipokuwa funga, fa innahu li, basi kwa hakika funga ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na
yes,
Anazibi
mimi ndio ambaye nitalipa. Baadhi ya maulama wanasema hikma ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaiegemeza funga kwake yeye ni kwa sababu ni subra. Funga ni subra tosha, yani ya kumzoesha mtu na kumlea katika subra.
kwamba ana
Sasa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema innama yuwaffa as-sabiruna
ajrahum
ajrahum bighairi hisab.
ajrahum bighairi hisab.
bighairi hisab, analipwa bila hesabu kutokana na uzito na ugumu wa kazi walioifanya.
Naam. Kwa hiyo
Jazakumullah khair mashekhe. Natarajia kwamba watazamaji wamefaidika na kuwa na mafungamano yaliyokuwa baina ya somo kipindi cha Ramadhani pamoja na hii ibada ya subra. Sheikh Sultan, hapo hapo katika mazingira yetu ya sasa haya, maisha yetu tunaoishi jamii hii, tunaona watu wengi wanakosa hichi kitu kinachoitwa subra. Mtu anakerwa kidogo, anakuja juu, anaghadhibika, tempa, au anasubirishwa kidogo mtihani, anashindwa kusubiri, anafikwa na msiba, vitu kama hivyo.
temper.
Kuna vitu gani vinachangia watu katika haya maisha yetu ya jamii ya sasa kukosa hii subra?
Kikweli Sheikh Salum, kuna sababu nyingi sana ambazo zinapelekea kukosekana subra katika jamii zetu au kwa vijana sasa hivi. Kwanza kabisa ni malezi. Unajua sasa hivi hakuna yale malezi ya kiimani, kulelewa mtoto kujua zile qiyam, misingi ya kiimani, akaelewa katika subra, akaelewa katika shukrani, akaelewa katika tawadhu, yani zile qiyam, zile tabia za Kiislamu ambazo zimefundishwa katika Qur'ani na Sunna hazielezwi, wala sisi hatuwalei watoto wetu katika tabia kama hizo.
Katika misingi ya kiimani na dini.
Moja katika hizo ni subra, ambayo ni muhimu mno katika maisha yetu, kwa sababu binadamu
Kwa mtoto anakulia tangu chini, anakosa subra, anapotaka jambo anataka hapo hapo, na mzazi anampa hapo hapo.
naam. Kwa hiyo ni kwamba yani kukosekana malezi, lakini pia uchache wa imani, kutokuwa na yakini katika yale ambayo yanatajwa katika Qur'ani na Sunna. Yani mtu ukahisi kwamba mimi nasubiria hapa Allah atakuja kunilipa au Mwenyezi Mungu atanipa badala ya hichi ambacho nimekikosa.
Kwa anakosa imani na yakini ya malipo ya subra.
Naam, naam.
Kwa hivyo tena anaendekeza nafsi yake na inapomwelekeza.
Naam.
Subhanallah.
Lakini Sheikh Salim, tuangalie kizazi chetu cha zamani. Zamani wazee wetu tuhadithia kwamba yale ugumu wa maisha umeijenga subra. Sasa mzazi anasema Mimi katika maisha yangu nilipata mengi misukosuko ya maisha, akawa na subra. Sasa yeye anamtengeza mwanae maisha mazuri kwa lengo la kumjenga, kumbe anambomoa. Sasa mtoto baadaye kisha mtu mzima, sasa anataka yale ya zamani na babake hayapo tena, ndio baba anashinda kufanya, ndio maamuzi kwamba nijiue, nifanye fulani, kulalamika kwa
Anaanza kusubiri. Mazingira alimjenga kwamba awe na subra
Na ndio maana yani kuna muhimu sana kusomeshwa dini. Yani dini yani kitu muhimu sana.
sana sana.
Watoto wasomeshwe dini.
Ndio dira na mwongozo na maelekezo
Kwa sababu mambo kama hayo huyapati isipokuwa katika dini,
kweli.
bila shaka.
katika Uislamu unapata.
Lakini tatizo sasa hivi jamii inachukulia mafunzo ya dini kama ni mafunzo ya mtu ambaye labda aliyekuwa hana tena mustakbali, aliyekuwa hana nini, ndo aende akasome dini, wakati hili ni jambo ambalo lipo katika na madhara yake mashekhe, hata katika ndoa za sasa, waume wake wanakosa subra, inapelekea
Ndio.
Kuna ndoa za transit tunasema
transit, wanakosa subra,
Kwa hiyo ndoa nyingi zinavunjika kutokana na hakuna ile subra.
kukosa subra, na kivunjika haiathiri pale tu, haiathiri baina mke na mume tu, pengine washapata kizazi, kwa hiyo mtoto naye pia anaathirika psychologically, anaathirika kijamii, mara aende kwa baba, mara aende kwa mama.
Mpaka watoto.
Kumbe ilikuwa ni kustahimiliana na kusubiriana katika mitihani na mengine mengi katika makazi na mambo mengi sana.
tiba yake subra.
Sheikh Rashid,
Naam.
sisi kitabu chetu cha Qurani mifano mingi tumetaja wazee na nini na nini wameishi zamani. Ipo mifano katika kitabu chetu cha kuonyesha umuhimu wa subra na mifano ya kuonyesha watu walisubiri na walipata nini baada ya kusubiri kwao.
Kwanza katika visa ambavyo vimetajwa ndani ya Qur'ani, hasa katika mitume. Kwanza mitume yote kwa jumla ilikuwa na subra kubwa. Sema tu kuna kushindana, kuna mmoja alipata maudhi mengi, mwingine afadhali, lakini kwamba wote mitume walisubiri. Kwa mfano Nabii Nuh alayhi salam aliambiwaje? Ma naraka tabaka illa alladhina hum aradhiluna badi ar-ra'i wa ma nara lakum alaina min fadl bal nadhunnukum kadhibin. Sasa kama mtume anaambia muongo mbele za watu, anasempangwa na alipoambiwa tengeneze jahazi akamwambia sarta najaran baada an kunta nabia, yani umekuwa fundi seremala bado kwa mtume, istihzai shere. Na alikuwa akiwalingania watu miaka mingapi? Miaka 950, lakini apata watu wangapi? 80. Yani akili haikubali miaka 950 alf sanati illa 50 aman, kwa lakini watu
Walabitha fihim alfa sanatin illa 50
Kakaa miaka 1000 isipokuwa miaka 50.
80. Kwa yote hii ni subra. Nabii Ayub alayhi salam Allah akampa mtihani maradhi miaka na miaka, lakini kasubiri. Mwisho akasemaje? Hata dua yake inaonyesha ndani kuna subra. Wa Ayub idh nada rabbahu anni massani ad-durru, hakusema rabbi niponeshe, wa anta arhamur rahimin.
anni massani yadurru.
Kwa rabbi angalia chenye kheri nipe.
Ndio ile alizungumza Sheikh, karidhia na kaukubali.
Karidhia. Nabii Musa alayhi salam, Banu Israil ndio wao athari yao Mayahudi leo. Angalia watu wa tabia zao zilivyo na vipi alikuwa Nabii Musa alayhi salam. Kwa mifano mingi ya mitume. Nabii Yaqub alayhi salam alipokuwa mbali na mwanawe, yani fikiria mtu mtoto unayempenda, kidona, anasema kidona cha baba.
Na kaikariri mara mbili, fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun, wa sabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jami'an.
Fasabrun jamil, fasabrun miaka mingapi kamsubiria? Maana kwa
Subra nzuri,
ashakufa fadhali, lakini sasa mtoto yupo, kama yupo anaishi maisha gani, yuko vipi na nini, miaka na miaka atakuwaje? Lakini akasema yake fasabrun jamil, fasabrun jamil.
na akielekeza kwa Allah, wallahu almusta'anu ala ma tasifun.
Kwa yote hii mifano Allah anatupa sisi kwamba ikiwa hawa ni ashraful khalq, viumbe bora kuliko nyinyi, ni mambo mitihani mizito, mtu anaumwa mpaka anafukuzwa mtaani, lakini bado akawa na subra kusubiri kwa ajili ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli ni kiumbe bora, vipi sisi Allah asitu
Tena mitume yani wao ashaddu balaan, yani wanapewa mitihani mizito,
Mitihani mizito mizito
mizito.
lakini wakaweza kusubiri. Je, sisi na
kwa ajili ya kutufunza sisi
Mtume sallam kafukuzwa kwao, kapigwa, lakini angalia alipotoka kuna Taif, angalia subra Mtume anaomba vipi tuwabamize na majabali mawili,
Ashad.
baina majabali mawili.
sema tu fanya, akasema hapana. Huenda wakatoka wengine kuja kusema la ilaha illa Allah. Kwa maana yake yote hajua anachofanya.
Nasema wale watu hawajui wanalolifanya maskini.
Kwa hiyo akatafutia udhuru, yani kapigwa kawa nini, akatafutia udhuru. Kwa yote ni katika subra. Kwa sisi kwa tunawapenda mitume na kumwamini Mtume Muhammad sallam ni kuamini watu mitume wote. Kwa hiyo kama sisi tunamwamini Mtume sallam, tufuate vigezo vya wote, na mtume wetu ndio kigezo kikubwa, alikuwa na subra kubwa ambayo haina mfano.
Subra muhimu katika maisha ya mwanadamu. Nadhani muda umekwenda, na kwa leo nadhani mashekhe mmetoa dozi ambayo itawatosha wale wanaotusikiliza na wanaotuangalia kupitia Istiqama Swahili TV. Nadhania kwamba mmefahamu nini maana ya subra na ni wakati gani mnatakiwa mfanye subra Namna gani mtaweza kujisaidia kama ikiwa hamna subra ili kuipata subra katika matatizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani nimpe kila mmoja neno moja kwa kumalizia, atoe nasaha kwa watazamaji.
Tuanze kwa Sheikh Sultan.
Neno moja.
Inshallah tunawaambia ni watazamaji kwamba endapo mtu atakapopatwa na masaib, basi anatakiwa mitihani, anatakiwa avumilie na amtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala kashaandika.
Mitihani.
Kwa hiyo mtu awe na subra katika mambo kama haya.
Mashaallah, jazakallah khair Sheikh Sultan.
Naam, qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, as-sabru dhiya'u, subra ni mwangaza.
Naam.
Kwa hiyo maana yake ndio tufanye subra, ndio mwangaza wetu katika maisha yetu, unatumulika katika hatua zote.
Allah tuangazie. Jazakallah khair Sheikh.
Na wengine wanasema as-sabru miftahu al-faraj, subira ni ufunguo wa faraja.
Na Waswahili wanasema subira huvuta kheri.
Huvuta kheri.
Na mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, kwa maneno haya ya busara na hekima kabisa, kama kawaida yetu ya Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, ndio tunafunga kipindi chetu cha leo ambacho maudhui yetu ilikuwa ni subra. Hii ni kahawa ya Ramadhani. Tunatarajia kwamba umefahamu, umesikiliza na utayafanyia kazi yale ambayo umeyasikia kutoka kwa mashehe wetu hawa kuhusu jambo zima la subra. Jithibitishe moyo wako na uipambe moyo wako na moyo wa subira, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akufungulie kheri za dunia na kheri za akhera, kwenda kupokea ujira bila ya hesabu. Mwisho wa kipindi chetu cha leo ndio mwanzo wa kipindi chetu cha kesho. Usikose kuwa nasi katika kahawa ya Ramadhani ili upate faida kem kem zinazokuhusu wewe katika maisha yako ya dunia na maisha ya akhera. Ujumbe ulioondoka nao huo ndio huo ujumbe wetu wa leo wa kufungia. Subira ni mwangaza, subira ndio funguo wa kheri, na subira huvuta kheri. Masakumullahu bil khair wassurur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa